Bismillahi isimu kwalo jina lako Bwana Mwenyezi Mungu adhimu mtukufu Subhana, ambaye si mazulumu mrehemevu mpana.
Nakumbuka ilikuwa mwezi tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2006, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwezi 3. Ndugu zetu upande wa pili ambao wa Ansar Sunna walikuwa wametoa darasa lao. Walivyomaliza, nafikiri alitoa nafasi ya kuuliza maswali, lakini muulizaji wa swali hatukuweza kumpata kwa sauti, kwa sababu wao walikuwa wanatoa darasa lao kwa kutumia kipaza sauti, lakini muulizaji hatukuweza kumpata kwa sauti. Hilo swali alilouliza juu ya jumuiya hatukulifahamu, lakini yule mhadhiri ambaye anaitwa Ustazi kwa jina moja maarufu Mbite alitamka ya kwamba, alikatia fatwa ya kwamba popote pale wale ni makafiri, na Ahmadia popote pale pale walipo ni makafiri na wana uhalali wa kuchinjwa.
Yani Ahmadiyya.
Kwa kweli, kulinganisha na sisi tupo hapo kwa muda mwingi, lile jambo kidogo lilitutoa hofu, lilitupa hofu. Na kwa madamu ametamka kuchinjwa, manake alitamka kwamba ni halali kuchinjwa, basi mimi kama mimi katibu wa fedha niliweza kutoka nikaenda katika vyombo vya dola, kwa sababu tayari ameshatoka katika mstari wa uvunjifu wa amani. Tukaenda kwenye chombo cha dola kwa maana ya polisi, baadaye wakaitwa. Kwa vile ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kituoni ile tuliyemkuta akachukua maelezo yao na mimi akachukua maelezo yangu, akanihoji kwamba una ushahidi juu ya jambo hili. Nikamwambia utatoa idadi gani ya mashahidi mnayoitaka, ima wawe 50, 100, 20, 10, 5, kwa sababu tamko hili amelitamka kwa kutumia kipaza sauti. Kwa kweli baada ya kutamka hilo, tuliambiwa tuende siku ya pili yake. Na siku ya pili yake tulipofika pale kituoni, yule anaitwa Koplo Abdalla akaeleza kwamba kwa kweli hili swala, wakawa wanawaeleza wale, hili swala kwamba si jepesi, hili swala ni gumu, ni la uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kutokana na huu mwezi tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, si vyema nyinyi mkawafikishana mahakamani, na mkifikishana mahakamani kwa vyovyote nyinyi lazima mtakuwa ndani, mko ndani ya hatia. Na waombeni, nendeni mkaongee, sisi sote ni Waislamu. Mimi nikawaambia kwamba sina matatizo. Tukarudi siku ya pili yake, ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi ile ilikuwa. Lakini baada ya kufika nikawakaribisha. Walipofika niliwauliza, walikuja yeye huyu mwadhiri wao na viongozi wao kama watatu, akiwemo Bwana Jafar Matumla, Saidi Mpimbita na kijana mmoja anaitwa Mtesa na huyo Mbite. Walipofika wakatoka Bwana Mpimbita kama imamu, akanieleza kwamba sisi tumekuja kutokana na mazungumzo yetu au tatizo letu lililopo kule kituoni. Mimi kwa kauli yangu niliwaeleza jambo moja ya kwamba naomba mnithibitishie kabla hatujafikia mazungumzo yetu, anitamkie, je, hii kauli ya kwamba Ahmadia wana uhalali wa kuchinjwa, ni kweli ilitamkwa? Kwa sababu tusije tukaombana radhi ile hali mimi naongopeni. Palichukua muda kama dakika 2 hivi, lakini baadaye walikiri kwamba alitamka. Mimi nilichoweza kuwaeleza ya kwamba kwa madamu mumekiri kama hilo mumetamka, basi ninachokieleza ya kwamba mkatengue kauli yenu kwamba hili tulitamka hivi si katika maandishi tulilopoka, mkatamka hilo katika vyombo, katika chombo kile kile kwa kipaza sauti chenu, na hilo mkalitamke siku ya Ijumaa. Mkitamka siku ya Ijumaa, na mimi huku nitalisikia kama kweli mnakanusha, na mkifanya hivyo Jumatatu tutaenda kule kituoni, tutarudisha lile tukio. Na ni kweli siku ile ilikafika, siku ya Ijumaa, kwa bahati nzuri kweli akafanya vile ya kwamba kauli ile akaitengua. Nilipokuja kusikia mimi siku ya Jumatatu, tukaenda kituoni, tukaiondoa ile kauli au lile shauri, tukarudisha.